TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من ذلك. أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Waja wa Mwenyezi Mungu, ninawahusia bila kuisahau nafsi yangu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, inna fi khalqi samawati wal ard wama awda'ahu Allah fihima min al makhluqat la ayatin tadullu ala 'azamatihi wa qudratihi wa 'azimi ihsanihi. ولقد خص الله بالذكر هذه المخلوقات وجعلها من آياته التي تدل على وحدانيته ورحمته، فمن ذلك آية الزواج التي قال الله عنها: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ولقد ختم الله هذه الآية بالتفكير ليرينا أن نعمة الزواج لا يعرف قدرها ولا يستشعر حكمة خالقها إلا من أعمل فكره فيها، فقال: يتفكرون. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viumbe wake, ardhi, mbingu na ardhi, na vile ambavyo alivyoviweka ndani katikati ya mbingu na ardhi, ni miongoni mwa viumbe ambavyo vinavyoonyesha dalili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu na uwezo wake Rabbul Izzati wal Jalal, pamoja na utukufu wa wema wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amehusisha kutaja viumbe hawa ambao aliowataja na akajalia Miongoni mwa viumbe na uumba aliyoumba Allah ndani ya alama alizoziumba ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa alama zake jambo la watu kuoana, jambo la mtu kuwa mke na mume, Allah Subhanahu wa Ta'ala akalifanya kuwa ni moja katika jambo, ni moja katika alama zake na ishara zake. Allah akasema ya kwamba na miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale alipokuumbieni kutoka kati yenu, kutoka kwenu nyinyi, akakuumbieni wanawake wanaokufananeni, litaskunu ilaiha, ili mkapate utulivu kwao. Na akajalia Allah Subhanahu wa Ta'ala mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma. Hakika katika hayo kuna alama kwa wale ambao wakiziona na wakazifikiri, kuna alama za kuonyesha uwepo wake Allah na ishara zake Mwenyezi Mungu kwa wale wenye kufikiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimalizia kauli hii akasema, alimalizia kauli hii kwa kusema bitafkir, akataja neno la kufikiri, bimaana Allah alitaka kutuonyesha ya kwamba neema ya watu kuoana, neema ya watu kuwa mke na mume, hawezi kuijua uwezo wake, hawezi kuijua kiwango chake, ila yule ambaye atakayetaka kujua hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufanya hivyo, na akaiweka fikra yake katika kuyafikiria hayo. Ndipo Allah akasema yatafakkarun, wale wenye kufikiri. Ayuha almuslimun, inna alislama ja'ala likulli min az-zawjayn huquqan kama ja'ala alayhi wajibatin yajibu an ya'lamaha khayra ilmin hatta yuaddiya ma alayhi min wajibin khayra ada'in wa yatlubu ma lahu min haqqin بصورة لائقة. وإذا علم الزوج والزوجة ما له وما عليه فقد ملك مفتاح الطمأنينة والسكينة لحياته. وتلك الحقوق تنظم الحياة الزوجية وتؤكد حسن العشرة بين الزوجين، ويحسن بكل واحد منهما أن يعطي قبل أن يأخذ، ويفي حقوق شريكه باختياره طواعية دون إجباره. وعلى الآخر أن يقابل هذا الإحسان بإحسان أفضل منه، فيسرع بالوفاء بحقوق شريكه كاملة من غير نقصان. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika Uislamu ulimfanya kila mmoja kati ya mke na mume, Mwenyezi Mungu akaziweka haki ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wote wawili akaziweka haki za mume kumtendea mke na akaziweka haki za mke kuweza kumtendea mume, kama vile alivyozifanya hizo wajibu na lazima ambazo kwa yule ambaye atakayezifahamu na kuzijua, ukweli wa kuweza kuzijua na ubora wa kuweza kuzijua, basi mpaka akajikuta kwamba anatekeleza zile wajibu ambazo ni za kuweza kumtekelezea mwenzake, ubora wa kuweza kuzitekeleza, na akajitahidi kuomba kutekelezewa haki zake kwa sura iliyokuwa nzuri. Hivyo basi, ndugu zangu wa Kiislamu, mume na mke watakapojua kila mmoja haki zake yani kila mmoja atakapojua kwamba mimi nina haki za kuweza kumtendea mwenzangu akazitenda, na huyu akajua haki za kuweza kumtendea mwenzake akazitenda, basi aelewe ya kwamba huyo atakuwa amekwisha miliki ufunguo wa utulivu katika maisha ya ndoa yake, pamoja na katika ufunguo wa utulivu katika maisha yake, pamoja na kuwa na maisha yaliyokuwa mazuri baina ya yeye na mke wake au baina ya yeye na mume wake. Na yapendeza kwa kila mmoja miongoni mwa mke na mume, kila mmoja kujitahidi kuweza kutangulia kuzitoa haki za mwenzake kabla hajaomba yeye kupata haki zake, na akatangulia kuweza kuzitekeleza. Ibadallah, famin hadhihi alhuquq ma huwa Mushtarakun baina az-zawjayn wa ma huwa khasun bizawji ala zawjatihi wa ma huwa khasun bizawjati ala zawjiha. Amma al-yawma sanatahaddathu an huquqi mushtarakatin baina az-zawjayn insha Allah. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuna hizi haki ambazo nakuja kuzilenga katika hutuba yangu hii ya leo. Ziko aina tatu. Zipo haki ambazo zina ushirikiano baina ya mke na mume, manake kila mtu, manake ni haki ambazo zinafanana, tunashirikiana kwa pamoja, yani manake zote zinafanana, tofauti na kuna haki ambazo ni hasa kwa mwanamume kuweza kuzitenda kwa mke wake, na kuna haki ambazo ni hasa kwa mwanamke kuweza kuzitenda kwa mume wake. Lakini katika hutuba yangu hii ya leo insha Allah nitazungumzia zile huququl mushtaraka, zile haki ambazo tunashirikiana mume na mke, na insha Allah katika hutuba zijazo tutaziongelea haki zinazobaki za mume kwa mke wake, za mke kwa mume wake, Allah atakapotupa uwezo insha Allah. Min alhuquqi almushtarakati baina az-zawjayn, awalan المعاشرة بينهما بالمعروف، فيعاشر كل من الزوجين صاحبه معاشرة حسنة، فلا يؤذيه بالفعل ولا بالقول، فلا يؤذيه بالفعل ولا بالقول ولا بما يستنكر شرعا وعرفا ولا مروءة، وإنما بالصبر والرحمة واللطف والرفق. ويجب على كل من الزوجين أن يعامل الآخر بالمعروف، لقوله تعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. والمقصود بالمعروف بذل المودة والرحمة والمحبة ومعاملة حسنة من كلا الزوجين. قال تعالى: وجعل بينكم مودة ورحمة. فالمودة والرحمة هي أصل الصحبة، والمعاشرة بالمعروف هي سر الرحمة. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa haki ambazo tunazozichangia ni kuishi kwa wema baina ya mke na mume. Bimaana mke na mume tunalazimika tuishi kwa wema, tujitahidi kila mmoja miongoni mwetu asimuudhi mwenzake kwa maneno wala kwa vitendo, kama zinavyoishi ndoa za kileo. Ndoa zimekuwa na vurugu, maneno machafu, vitendo vibaya, kiasi ambacho ndoa mpaka sasa zimekuwa ni mtihani Waislamu. Yani inafikia mtu mwanamke kuachika, anapewa talaka, anasema alhamdulillah. Tofauti na zamani, mwanamke alikuwa akipewa talaka anaweza akapiga magoti akalia, mume wangu nisamehe. Lakini leo tunapotoa talaka wanawake wanasema alhamdulillah, tena wanashukuru kabisa. Na hili ni kwa sababu ya vitendo vyetu vichafu ndani ya nyumba zetu, maneno yetu machafu, hatuna maneno mazuri ya kuweza kuongea na wake zetu. Hivyo mpaka ilipofikia jamaa mmoja siku moja anamuacha mke wake, anampa talaka, akafikiria kwamba mke atambembeleza, mke atapiga magoti, anamwona mke aka ndo bado anatabasamu kabisa na kufurahia jambo la kuweza kuachika ndani ya ndoa yake. Jamaa anamuelekea mke wake, anamuuliza sasa, we nakuacha, hata kulia hutoi machozi, hata kusikitika usikitiki, haupigi kelele. Alimwambia, mwenzangu, uliona wapi ambilasi inapomshusha mgonjwa inaendelea kulia wa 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 wa? Ambilasi ikimshusha mgonjwa inafika inakaa kimya, baada yake tayari wewe ni kama vile mgonjwa niliyeshusha ndani ya ambilasi. Wanaume tuna kero sana ndani ya manyumba yetu, hatuna maneno mazuri ya kuweza kuwaeleza wake zetu.
Pamoja na kuwa hata na wao wana vurugu zao, wana vitimbi vyao, lakini ninakuhakikishieni nikiwa katika mimbari hii, wanamume tuna vurugu sana ndani ya nyumba zetu, tena kwa pasenti 90 kwa 100, kwa sababu ninazipokea kesi nyingi sana ambazo zinazoonyesha chanzo cha vurugu katika majumba wallahi ni wanamume. Kubali usikate, shi'tum am abaitum, kubalini au mkatai, wanamume tuna vurugu, wanamume tuna maneno machafu sana katika nyumba zetu, pamoja na kuwa na wanawake wana yao, lakini nina ushahidi kwa haya ambayo ninayozungumza, sawa na kesi ambazo zinazotufikia. Na pindi wanapokaa mke na mume, unatazama nani ambaye mwenye chanzo cha vurugu ndani ya manyumba. Inabidi kila mmoja miongoni mwetu ajitahidi kuishi vizuri na mwenzake kwa kumwambia maneno mazuri, kwa kumfanyia vitendo vilivyokuwa vizuri. Na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirijali alayhinna daraja. Allah aliweka kwamba ule wema ambao mnaotaka nyie mtendewe, basi na nyie muwatendee hao, kwa sababu walirijali alayhinna daraja. Ni kwa kuwa tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamume aliweza kuwapa daraja, na makusudi ndiyo hayo ambayo Mwenyezi Mungu alizungumza, akasema kwamba hicho alichokitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mapenzi na huruma, maneno mazuri, vitendo vizuri kwa wake zetu, maneno mazuri, vitendo vizuri kwa waume zetu. Hivyo basi ndugu zangu wa Kiislamu, hiyo Mwenyezi Mungu akasema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah Mwenyezi Mungu alipojalia watu wawili muweze kuoana, aliweka ndani yake mapenzi na huruma. Na maksudi eleweni ya kwamba huruma na mapenzi katika ndoa ndio asli ya kupata maisha yaliyokuwa mazuri, ndugu zangu wa Kiislamu. Thaniyan, ama haki ya pili, haqqul istimta'. Haqqul istimta', hadha alhaq mushtarakun baina az-zawjayn, bimaana anna az-zawja alhaq fi al-istimta' bi zawjatihi wa kadhalika al-aks, وذلك لأن الاستمتاع مقصود من مقاصد النكاح ومن خصوصياته، وهذا الاستمتاع حق للزوجين ويحصل ولا يحصل إلا بمشاركتهما معا، كما يدل عليه قوله تعالى ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة، ولا يمكن أن ينفرد أحدهما. قال تعالى والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. ويدخل في الاستمتاع كل ما يشبع الغريزة، كل ما يشبع الغريزة من النظر إلى الاستمتاع، فيحق للزوجين الاستمتاع بالنظر كل إلى صاحبه ولمسه لأي جزء من جزئياته، ذلك لأن الجماع فوق النظر واللمس. Ndugu zangu wa Kiislamu, haki ya pili ni haqul istimtaa. Tunasema haki ya unyumba, haki ya kukutana, haki ya kustareheshana. Hii ni haki ambayo tunakutana sote kwa pamoja. Mume anaomba na mke anaomba, tupeane wakati wa kuombana, tusinyimane wakati wa kuombana. Hii ni haki ambayo elewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haki ya watu kuweza kukutana kimwili, kustareheshana, ndiyo makusudio makubwa ya watu kuoana. Watu hatukuoana tukaangaliane kama vipopi ndani ya nyumba. Tulioana kwa sababu kubwa ya kustareheshana. Sasa leo inafikia mke anahitaji haki yake haipewi, au wakati mwingine mume anahitaji haki yake haipewi. Hivi Waislamu, na ninakwambieni ndugu zangu, wallahi nyumba nyingi sasa zinaharibika, sababu kubwa ni hichi kitu.
Wanaume hatutoi na inafikia wanawake hawatoi. Wewe unafikia unamwambia mwanamke pindi anapoomba haki yake, bora hata kidogo umwambie nachoka. Lakini sasa kuchoka kwenye ndugu yangu kila siku, alafu sasa inatokea unamwambia eti sasa we hauli hauvai, sasa yeye alifuata kula hapo tu, kama kula kwao hakuwa anakula, kama kulala kwao hakuwa analala. Kwa hiyo yeye alipokubali anajua ni kitu gani ambacho alichokubali. Na wewe mwanamke unapoombwa na mume wako hauna haja ya kuziwia, kwa sababu wakati alikupiga mistari akakupiga mavoko akakutongoza na ukamwambia nimekubali, bila shaka unajua nini ulichokikubali. Hicho hicho chenye huyu jamaa alikuwa anakuomba ndio chenye ulikubali. Alafu inafikia unaomba kila siku ndio shughuli iliyokuleta hapa ni hiyo, nipe. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, mwanamume mpe mwanamke haki yake na mwanamke mpe mwanaume haki yake. Wanamume, nataka nikupeni siri moja. Nataka nikwambieni, japokuwa leo atasema bana shehe leo ni hatari. Waislamu, siri naitoa, wanamume 90, yani pasenti 90 wanaume hatuwarizishi wake zetu. Wallahi thumma wallahi, na kuwapieni niko mimbarini. Naongea haya na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hatuwaridhishi wake zetu, hatuwapi haki zao. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema idha jamaa ahadukum falyuhaqqiq, yani mmoja wenu atakapomparamia mke wake basi ahakikishe kweli kweli. Mtume amezungumza lugha ya adabu, na ndio kwa maana mnapotaka kuoa wake wa pili unawaona hao wanasara wanapiga kelele, tena anatoa macho yani wewe unakata kesi, unasikia shekhe shekhe, usifikiri mimi ninakataa bure shekhe, mimi mwenyewe huyo huyo unayemuona hapo. Basi mama, usimalizie ukaja ukamuumbua mwenzako. Unakutana jamani, tujitahidi. Wakati mwingine hata hizo nguvu shida, matokeo yake vikao vya kahawa vimekuwa vingi, tangawizi, mpaka mnakuwa mnakunywa vingine vidawa hamjui, watu wataumwa vitundu, eti wako wanatafuta nguvu za kukutana na wake zao. Nguvu ya kukutana na mke ni cerveau, sio vile wenye mko mnakunywa mabaraza. Cerveau. Wewe siku moja utoke, mfano unatoka saa 10, unamwambia mke wako bwana, mama fulani, bwana, leo cerveau iweke sawa sawa, uone gisi machi itakuwa nzuri. Lakini mnakuja cerveau haziko. Unataka tu kumparamia mtu kama vile mbuzi, hata cerveau haina, hata cerveau hamna kitu. Ndio pale unakaa hata hiyo kuku inajitahidi. Tunaongea ukweli kwa sababu ndio mimbari hizi, tuambie ukweli, tuambilishane ukweli. Tuweke kwanza, tuweke ndani ya cerveau, ndio utamridhisha mwenzako. Mwingine anajua kabisa nguvu zake ni ndogo ndogo, anashindwa hata kwa sababu humu tumeambiwa tuwaguse hao wanawake, tuwashike sehemu zote zote zote, tusiache hata sehemu moja ya kuwagusa hao. Sasa unapojua nguvu ndio mtu kwanza nguvu huna nini, mama fulani mama fulani huyo anafika anageuka. Mambo gani weye? Muandae huyu mtu, muandae mwenzako, weka kwenye cerveau. Unakutana mtu subhanallah. Na waambilisheni ukweli, hii hali, hichi kitendo ndugu zangu wa Kiislamu kinahitaji cerveau ifanye kazi. Cerveau ndio ifanye kazi, uone gisi mambo hayawi mazuri. Na nyewe wakina mama wakati mwingine ndio mnavunja nguvu za waume zenu. Unamvuruga mpaka cerveau inakuwa haina mawazo mengine yoyote yale. Yaani ulishamvuruga. Ni kama vile mfano mume amekuja, amefika nyumbani kwako, amekaa hajatulia, umeshamwambia ordonasi ya mama yako inahitaji 90,000. Naambia wakati alipokuwa amekuja anasema leo kuna machi, akishasikia 90,000 kila kitu kinakufa, servo inaharibika, hakuna chini atawaza tena. Umeshamfikisha 90,000, mama acha kwanza, mbembeleze kwanza huyo, mkaribishe kwanza huyo, muongee naye huyo, kisha baadaye Ameshamaliza shughuli zake za kumstarehesha, ndio umwambie sasa, hani maikiti maikapeti wangu nina, unaona mamangu anaumwa, unaona sasa kuna ile udhururesi 90,000, wallahi kidogo juu servo imeshatulia, imeshakuwa vizuri, atainunua ile dawa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni haki ambayo tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiweka kuwa ndiyo yani mtaji mkubwa wa ndani ya ndoa. Kitendo hichi kitakapokuwa kinafanyika vizuri kwa mke na mume, basi maisha yatakuwa shwari. Lakini pale utakapoona kwamba ndugu yangu hali ni ngumu, basi elewa kwamba watafute wazee wakuoneshe mizizi, sio kahawa na matevere. Yani vikao vimekuwa vingi, eti watu wako wanatafuta nguvu, hazitafuti kwenye matevere. Mtakufa, mtauma mamaini kwa sababu ya kunywa kunywa matevere, eti mko mnatafuta nguvu. Kwanza jitahidini, mtafuteni wazee wawaambieni siri ya jinsi walivyoishi na bibi zetu, na bibi zetu wakawa wanawasifu. Kwani wazee wetu si ndio wale wale, si ndio sisi wale wale? Sasa wao waliishi aje na bibi zetu? Mnakaa mnazingisha wao, sijui siku hizi kuna vyakula vibaya. Sasa hiyo vyakula vibaya hao wanawake wenyewe hawabili na wenyewe si wanabila. Acheni vitu vya hivi, watekelezeni wake zenu haki zao vilivyo, ndoa maisha yatakuwa mazuri na watatuheshimu. Wengine kama wengine hatuheshimiki, inafikia mwanamke anakuambia na wewe ni mwanaume, mwanaume suruali tu. Ukimsikia mwanamke anakuambia mwanaume suruali, huyo anajua chenye kwa anasema, anajua, kwa sababu kule sio kuzuri, kwenye uwanja kule sio kuzuri. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, hata mwanamke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tizama katika haki ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuonyesha kwamba ukithubutu kwenda kinyume na haki hizo utalaaniwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashin faabat fabata ghadbana alayha la'anatha almalaikatu hatta tusbih. Yani mwanamke atakayeombwa na mume wake nipe, kisha akamwambia no, akamkatalia, akajikausha. Kuna wengine mashallah wana subira, anasema basi wanashukuru, analala upande mwingine. Kuna mwingine anakupakua makofi ya sawa sawa. Ndio maana ndugu zangu wa Kiislamu, msisubutu hata siku moja. Umesikia mke na mume wako wanapigana makofi usiku wa saa 8, usiku wa saa 7, usiku wa saa 6, alafu asubuhi kama ukawauliza mlikuwa mnapigania nini? Hivi Waislamu, sharia saa 8 za usiku, watu wanapigana saa 8 za usiku, unauliza kabisa mlikuwa mnagombania nini? Usiulizi, wewe washauri tu, waoneshe. Sasa mwanamke utakapokataa kumpa mume wako haki yake kisha akabaki amekasirika, basi utalaaniwa, utalaaniwa. Na haki hii Waislamu haiko peke yake tu kwa wanawake tu, basi na hata mwanamume. Usidhani kwamba wewe haupati dhambi pindi utakapokosa kuweza kumtendea mwenzako haki zake. Ama haki ya mwisho, adamu ifshai asir adamu ifshai sir kullu minhuma, khususan idha kana hadhihi al-asrar mutaalliqatu bilfirashi. Fa fi as-sahih an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala inna min asharri an-nasi 'inda Allahi manzilatun yawm al-qiyamah الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر سرها. قال النووي في شرحه لهذا الحديث فيه تحريم إفشاء الرجل ما يجري بينه وبين امرأته من الأمور الاستمتاع والجماع، وكذلك المرأة لا ينبغي لها أن تفشي أسرار زوجها، فالمرأة الصالحة حافظة لزوجها في غيابته وفي حضرته. قال تعالى: فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. لقوله صلى الله عليه وسلم عن أبي رقية تميم ابن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa mambo ambayo Ni haki ambazo tunazoshirikiana ni ile haki ya sisi kulindiana siri zetu za ndani. Mwanamke acha mdomo mrefu wa kwenda unasema sema siri za mwenzako, na wewe mwanaume acha mdomo mrefu wa kwenda unasema siri za mwenzako. Tulindiane aibu, kila mmoja ana aibu miongoni mwetu, tuweze kuficha siri baina yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yani ndugu zangu, watu wanasema mpaka mtu anafikia kusema la, ni basi tu mke, yani anamsema mke wangu ni hivi na hivi, na mwanamke haoni aibu, mme wangu ni hivi na hivi. Hili jambo sikiliza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba inna min asharri nnasi inda Allahi manzila yauma alqiyama, mtu wa shari kubwa ambaye ataingia motoni siku ya kiyama ni yule mwanamume ambaye alikuwa akikutana na mke wake au mke akikutana na mume wake, kisha akaenda kuzitoa siri za yale ambayo yaliyotokea baina yao. Ndugu zangu wa Kiislamu, tulindiane siri zinapotokea. Labda itakapotokea mko katika mashauri, mko katika kutekelezewa, maana mko katika kesi, ndiyo kidogo unaweza ukasema, lakini jitahidi kama bado mkingaliki pamoja, linda siri za mwenzako. Na hii ndio na haya ndio maagizo ya sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على سيدنا المصطفى محمد بن عبد الله هو وعلى آله وأصحابه ومن لبى دعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، فيا عباد الله، من الحقوق المشتركة بين الزوجين المناصحة بينهما، لقوله صلى الله عليه وسلم عن أبي رقية تميم ابن أوس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين. وبعض الأزواج يظن أن قيام المرأة بالنصيحة له نوع من التطاول على حقه وللقوامة عليها، وهذا خطأ قادح، لأن التناصح مأمور به شرعا. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa haki ambazo tunazichangia kuna sihiana baina ya mke na mume, kuna sihiana, kupeana ushauri. Leo hili jambo limekosekana, limepotea katika nyumba zetu, hatushauriani. Mwanaume umejifanya wewe ndo simba, wewe ndo kingi, kila kitu ni wewe. Yani mwanamke hana nafasi ya kusema, hana nafasi ya kusema fikra yake, kiasi ambacho kuna baadhi ya wanamume huwa wao wanafikiria ya kwamba pindi mwanamke anapomshauri anaona kama vile ule mwanamke kisha mnyang'anya haki yake, anaona mwanamke kisha mdhulumu. Hapana, jambo la kushauriana ni jambo ambalo liko katika sheria, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Waislamu tujitahidi kuweza kufuata sheria ambazo tulizopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika juma zinazokuja tutaendelea kuongelea sasa haki za mke kwa mume wake, na baada ya juma nyingine itakuja haki ya mke kwa mume wake insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotujalia. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir biamrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi wa thalatha bikum ayuha almu'minun faqala azza min qailin ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. فامتثالا لأمر الله وحبا برسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا المصطفى محمد بن عبد الله، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين وبشرين بالجنة، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه، وعلما نافعا، ولسانا ذاكرا، وقلبا خاشعا، وبطنا صابرا، وبدنا على البلاء صابرا، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.